Baba tu wa moja. Ina maana ukiwa ndani ya Yesu tayari uko ndani ya Mungu. Tafsiri yake chochote unachotaka Mungu atakupa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tumtafute Mungu wapendwa, tusitafute majungu. Kumekuwa na dhana ina spread sana huko, imetrend sana kwamba walokole wabea sana, yaani kati ya watu tena nasikiliza kwenye daladala imeniuma sana. Alafu mimi nimekaa nyuma kama mlokole tena mtumishi wa Mungu, kati ya watu wambea walokole tunatafuta hivi kweli? Na ukijaribu kuangalia ni kweli kuna watu wengine tumekusanyika nao, lakini kumbe mioyoni mwao hawamtafuti Mungu kabisa. Utanielewa utakapotoka kwenye hii ibada siku ya leo. Nenda uliza moyo wako, moyo wako unatafuta nini kwenye hili hema? Kama kuna kitu unatafuta wala si Mungu, imekula kwako. You will take so long, utachukua muda sana kumuona Mungu sana. Na watu wa namna hiyo mara nyingi ndio huwa wanasema pale mimi nimesali sana, hamna Mungu pale. Sikiliza, ni wewe huna Mungu, sio pale. Biblia inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Unasemaje pale hamna Mungu? Wewe ndio una Mungu, sio hapa. Hapa yupo.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo watu namna hiyo ndio huwa wanakuwaga watu wa lawama sana. Na end of the day, mwisho wa siku wanasema yani mimi Mungu naona si lolote si chochote. Nimekuwa nikifanya deliverance na watu wengi, nimekuwa nikifanya spiritual healing na watu wengi. Unakuta mtu unaongea naye, mwisho wa siku anakuambia mtumishi wewe unaongea tu. Mimi nishasali sana. Yaani nimesali kweli kweli. Mwisho wa siku anakutajia hata kwenye kanisa ambalo na wewe upo. Anasema lipi? Nilipita pale, nimesali sana. Haya sawa, umesali sana. Kitu gani kimekufanya labda urudi nyuma? Mimi naona muda mwingine Bwana Mungu anafanya tu, sio mpaka uhangaike kusali. Giving up. Unafika hatua unakata tamaa. Kukata